DC amehamisha greda kutoka kwenye allocation ya kawaida kaenda kuchimba barabara nyumbani kwake. Anampigia engineer simu, ameenda kujenga nyumbani kwake.
Mimi nilikwenda kufanya mkutano wa wananchi. Injinia alikuwepo na wataalamu wengine wa jiji walikuwepo na mkurugenzi alikuwepo. Wananchi wakawa wanachangishwa fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara kule. Tukawaambia serikali hii ya Magufuli ambayo inajali wanyonge, mimi kama DC wenu nitawachangia mafuta lita 300 na tutaleta greda hapa lifanye hiyo kazi. Likaenda kufanya hiyo kazi. Sasa akiniambia nimekwenda kuchonga barabara ambayo inatumika na wananchi na mkuu wa wilaya ninakaa hapa kwenye nyumba ya serikali, mimi nafikiri hapo kuna haja ya kuendelea kukaa na kumshauri zaidi.
DC anaandika barua, anazuia maazimio yaliyofanywa na baraza. Mheshimiwa DC ameandika barua kwenda kwa TAKUKURU.
Halmashauri ya jiji iko chini yangu. Halmashauri ya jiji ikifanya masuala ambayo yako kinyume cha utaratibu, nawajibika na ninalazimika kuintervene.
Sasa huko nyuma kwa kweli hatujawahi kufanya kazi kwa mtafaruku. Hawa ni mashahidi, hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa. Hatujagombana, hatujafanya nini. Kama kuna tatizo tunakuja hapa kwa sababu ni karibu, we just knock the door here.
Nimekuta halmashauri nyingine kamati ya fedha ndio inakagua miradi na waraka upo wa serikali ambao unafanya kazi hiyo. Na nilisema mwanzoni, nyinyi wataalamu mna wajibu wa kuwasaidia hawa viongozi wengine kama mbunge na meya wafuate sheria na taratibu. Lakini hapa kamati ya fedha inakwenda, kamati ya ukimwi inakwenda, si kamati ya mipango miji inakwenda, na kote wanapokwenda wanalipwa posho, wanalipwa fedha. Zile ni fedha za umma, lazima tusimamie matumizi yake. Nimevitaka vyombo vyote vikafuatilie, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, kama kuna ubadhirifu tutahakikisha zile fedha zinarudi, na ikiwezekana wahusika wote tutawapeleka mahakamani.
Sasa kwa staili anayoenda hii, kwa kweli sio staili nzuri. Kama hata kumkopi Makonda, pengine this is a very wrong place. Mimi naomba tu mheshimiwa tukwambie, sitaki kukuambia kwenye vikao vya siri, nimeona nikwambie hapa hadharani kabisa, hadharani, ili ajue kwamba hiki kitu hakitufurahishi.
Lakini katika jiji la Arusha wanafanya jiji la Arusha ni shamba la bibi, wanajifanyia wanavyotaka. Lazima wajue kwamba lazima halmashauri hii iendeshwe kwa mujibu wa sheria na kwa kufuata taratibu jinsi zilivyo. Kwa hiyo nimwambia mkurugenzi, na katika hilo akiumba hata baki salama.